Mifuko ya mirungi iliyokaushwa ikiuzwa katika duka moja hapa London. Kifuko kimoja kama hiki huuzwa kwa mpaka dola 20 na mtumiaji anahitaji angalau mifuko mitatu kupata ulevi au handas. Mirungi hii iliyokaushwa nimeambiwa inatoka nchini Ethiopia, na sababu hasa ya kukausha ni kurahisisha usafirishaji. Abdi alikuwa akifanya biashara ya mirungi kabla haijapigwa marufuku. Sasa hivi ni dereva wa taksi. Anadai kuwa ni rahisi kuingiza mirungi Uingereza. Kwa usalama wake hakutaka kuonekana waziwazi.
Wanasafirisha kwa kutumia posta au kuwapa abiria wa ndege wanaokuja Uingereza. Watu wengi wanahusika na biashara hii, na ni biashara kubwa na inahusisha fedha nyingi, hela nyingi sana kwa sasa.
Wakati haijapigwa marufuku, karibu tani 3,000 za mirungi zilikuwa zikiingia Uingereza kila mwaka, na hii ni kwa mujibu wa taasisi inayoshughulikia matumizi mabaya ya dawa, mirungi mingi ikitokea Kenya. Mtu akikutwa na mirungi kiasi kidogo kwa ajili ya matumizi binafsi huenda akapigwa faini ya dola takriban 90, lakini mtu akikutwa na mirungi kwa nia ya kuuza anakabiliwa na kifungo cha hadi miaka 14 jela. Kiasi hasa kinachoingia nchini Uingereza kimagendo kwa sasa hakifahamiki, lakini baadhi ya watumiaji hapa wameanzisha harakati za kutaka kuishawishi serikali ibadili mawazo yake kuhusu marufuku hiyo, ingawa si wengi wamesaini pendekezo hili mpaka sasa. Mgahawa huu mashariki mwa London ulikuwa maarufu kwa wanaotafuna mirungi, lakini sasa wengi wao hukutana hapa kwa ajili ya kuvuta shisha.
Kabla ya marufuku ilikuwa inauzwa bei rahisi, watu walikuwa wakitumia pauni 40 au 30, lakini sasa ni pauni 150 na mpaka uipate ni ya ghali sana.
Before they used to get like cheap money, yeah, but
Wakati ilikuwa inaruhusiwa nilihisi kuathirika kiakili, lakini tangu ilipopigwa marufuku nahisi vizuri na hata kifedha.
Na baadhi wanasema kutokana na bei kuwa kubwa na utayari wa baadhi ya watu kununua ni kichocheo tosha kwa wasafirishaji magendo kuendeleza biashara hii iliyopigwa marufuku. Salim Kikeke, BBC, London.